Karibu katika michezo na moja kwa moja tunaanzia na bingwa wa ndondi katika uzito wa juu Anthony Joshua anatarajia kudundana na bondia kutoka Bulgaria Kubrat Pavel mwezi Juni, pambano linalotazamiwa kufanyika katika uwanja wa klabu ya soka ya Tottenham Hotspur inayoshiriki ligi ya Uingereza EPL. Katika pambano lake la mwisho, Anthony Joshua kutoka Uingereza alimdunda mpinzani wake Andy Ruiz Jr kutoka hapa Marekani katika pambano la marudiano nchini Saudi Arabia mwezi Desemba kwa pointi. Licha ya bondia huyo kupata maombi ya pambano hilo lifanyike katika mataifa ya Mashariki ya Mbali, Mashariki ya Kati, Afrika, Amerika na Uturuki, yeye mwenyewe anataka pambano hilo lifanyike jijini London mwezi Juni, kwa mujibu wa promota wa Joshua Eddie Hearn alipozungumza na shirika la habari la Sky. Pambano lake la mwisho kufanyika jijini London, Joshua alimtwanga Alexander Povetkin katika uwanja wa Wembley hapo Septemba ya mwaka 2018. Joshua amesisitiza kwamba kwa sasa anataka arejee nyumbani baada ya kupigana katika mataifa ya nje na kambi mashuhuri kama vile Madison Square Garden jijini New York. Timu ya Liverpool ikiendelea kuwasha moto katika ligi ya Uingereza EPL na klabu bingwa barani Ulaya, wanaopata raha zaidi ni mashabiki wake ambao wanasubiri ubingwa wa ligi kwa takriban miaka 30 mpaka hivi sasa. Mzee Rafael Peter Ndolo kutoka nchini Kenya amekuwa shabiki wa Liverpool katika kipindi cha muda mrefu toka ukoloni, na kwa sasa familia yake nzima ni Liverpool na amefikia hatua ya kupandisha bendera ya timu hiyo nyumbani kwake. Joseph Kioko anatuarifu.
Bendera hii ya klabu ya Liverpool ya England imepandishwa zaidi ya mita 20. Inaonekana hapa kupepea juu ya jumba hili karibu na msikiti. Napowasili hapa kumtembelea mwenyeji wangu Peter Rafael Ndolo, ni bayana kuwa bendera hii imekuwa kivutio kikubwa kwa wenyeji wa mtaa huu wa Magongo, Changamwe, Mombasa.
Nilipokuwa kijana hakuna television katika Kenya. Sisi tulikuwa tukienda kuangalia sinema. Baada ya sinema, kabla ya sinema yenyewe kuna kuja ile British News. Sasa tunaonyeshwa football ya Ulaya, Tottenham, Liverpool, Manchester, nani. Sasa mimi nilianza kuwa shabiki toka wakati huo, miaka 60.
Kinachovutia zaidi hapa ni kuona jinsi familia hii, wengi wakivalia mavazi mekundu, wanavyofuasia klabu ya Liverpool ambayo mara ya mwisho ilishinda ubingwa wa England miaka 30 iliyopita. Vikao vya kahawa mara nyingi hukutanisha watu wa marika, hasa wazee. Ni bayana kuwa Liverpool ina mashabiki wa kongwe. Gumzo kubwa huwa ni kujadili matokeo ya mpira wa miguu. Ndani ya nyumba hii mna ukumbi uliopambwa kama uwanja mdogo. Hapa Rafael Ndolo anajiandaa kuitazama timu yake Liverpool ikicheza. Wanaye na wajukuu ni mashabiki pia wamejiunga naye. Uso wake umejawa na matumaini makubwa kwa msimu huu ni wa Liverpool kuivunja rekodi.
Nani mwingine? Hata wenyewe Uingereza wanauliza, who can stop Liverpool? Nobody in this current form. Na ule kocha bado anaongeza watoto wa kutoka academy, amenua juzi Minamino, si ndio? Hawa wanachukua gradually polepole tu. Yule anayezeeka kama Milner polepole position yake inachukuliwa. Bas, mimi I can see another 30 years.
Na sasa zimetimia saa 12 jioni. Ni wasaa wa bendera ya Liverpool kushuka. Mashabiki hukutana hapa kupandisha na kushukisha bendera yao. Bendera imekuwa hapa siku kutwa, sababu waliadhibu klabu ya Wolves, na wakati wote huo shabiki mkuu Rafael Peter Ndolo analiwazwa na wimbo maarufu wa klabu yake Liverpool.
Up high and don't be afraid of the dawn. With hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk.
Haya ni burudani kwelikweli, mwaka wa kucheka huu kwa klabu ya Liverpool ya Uingereza. Na tukielekea katika medani nyingine za michezo ni kwamba Japan inaanza kukabiliana na kibarua kizito kutoka kwa Uhispania katika mchezo wa kufuzu mashindano ya tenis ya Fed katika mchezo utakaopigwa Cartagena, Uhispania. Mshindi mara mbili wa mashindano makubwa Naomi Osaka anaiongoza timu ya Japan katika mchezo wake wa kwanza na anakipiga na Sara Torres leo hii, na baadaye anakabiliana na Carla Suarez katika mchezo wa tatu hapo kesho. Japan Haijawahi kuifunga Uhispania katika mashindano ya Fed, ikiwa ni mara zote tatu timu hizo zilipokutana, na mchezo wa karibuni kabisa ulifanyika mwaka jana ambapo Uhispania iliadhibu Japan kwa jumla ya michezo 3-2. Uhispania imeshatwaa ubingwa wa Fed mara 5 huku Japan ikichukua ubingwa wa mashindano hayo ya tennis toka mwaka 1964. Na huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa mchezaji wa Uhispania Carla Suarez katika mashindano ya Fed. Baada ya hayo yametokea kwa sababu amethibitisha kwamba anastaafu kucheza tennis katika mwisho wa msimu wa mwaka huu, na niseme kabisa namtakia kila laheri mchezaji huyo. Lakini huko Hispania ni kwamba mashabiki wa ligi ya La Liga bado wanaendelea kujiuliza kulikoni kwa timu kubwa kabisa za ligi hiyo Real Madrid na Barcelona baada ya hapo jana kutolewa katika kombe la Copa del Rey. Barcelona yenyewe imetolewa kwa goli 1-0 na timu ya Athletic, huku Real Madrid ikitolewa na Real Sociedad katika mchezo ambao umekuwa ni mgumu kwelikweli kwa Real Sociedad kwa sababu mchezaji wao mmoja alipigwa kadi nyekundu. Sasa kulikoni Barcelona na Real Madrid nje ya Copa del Rey ndani ya hatua ya robo finali. Turejee kwako Mary Mgawe kwa ajili ya kukamilisha michezo, kukamilisha Duniani Leo siku ya leo.
Shukran sana Idd Ligongo. Basi Duniani Leo ndio inafika mwisho siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Shukran.